Wakati inakuja kimapenzi na wewe, ina define maisha yako, ina defile mwito wa Mungu na ina defile ndoa yako. Sitaki kusema nyingine kwa sababu hata wewe kukaa kwa hiyo ndoa unajilazimisha tu. You are forcing yourself. Mfanye nini? Kujilazimisha tu kukaa. Na nikisema kujilazimisha, kumaanisha vitu vyote unafanya hapo ni kujiforce. Hata saa zingine hutaki, lakini ni vile tu wacha nifanye. But the devil is a liar. Mungu anaenda kukomboa leo.
Amen.
Yeah. Utakuwa na big testimony. Yule yule Mungu alikupatia grace ukapata cheo, the same God anakuja kudeliver maisha yako.
Amen.
Sawa. So I'll pray for you. Nitakuongelesha jinsi utafunga na udenounce hizo vitu. Pale umeolewa, watu wamependa mambo ya ushirikina sana.
Huwa wanaenda kanisa lakini wengine hawaendi.
Eh? Lakini wengine wamependa hizo mambo ya ushirikina sana. Na kwa sababu nilipokuwa nakuombea kiroho kinasema usije ukavunja pia laana. Amesema nini za laana ya familia ama madhabahu ya familia? Eh? Laana za familia. That means ya kwamba they are under curse. Sasa kuja kwako hapa kuna ukombozi unaingia katika hiyo jamii.
Amen.
Sawa. But sasa tutakuombea jinsi utakao dedicate kwa Mungu na jinsi utakavyokuwa unaomba upate ushindi. Glory iko kwako. Sawa.